ATV, Amani TV DRC.
Hapa tunapatikana kwenye kijiji cha Katala, groupement ya Lemera, chefferie ya Wafuliru, territoire ya Uvira. Tulikuja kumshindikiza mzee wetu leader Hero Viva, Son Excellence Ministre Honoraire Justin Bitakwira, kumleta hapa nyumbani ili kuonyesha watu ya kwamba anakuja nyumbani, kwa sababu aliweza sema ya kwamba Europe ya kwake ni hapa Katala. Ndio tulikuja na yeye pia na delegation kubwa sana ili kuja kupata kwanza hewa nzuri ya huku kwetu mchefferie yetu wa Wafuliru. Bwana journalist. Ujumbe ni kuambia raia ya kwamba tuna leader, tuna kinara ambaye huwa anakumbuka kuja huku nyumbani, anazungumuza pamoja na wakaaji, anazungumuza pamoja na hao wapeiza wetu. Ni leader ambaye hatuwezi mlinganisha na mwingine leader kwa sababu iko na maexception yake yenye tunamjua eko, kwa sababu ukifika hapa Katala utaona kuna mabadiliko, na ukifika hapa Katala na watu nafikiria unaona watu wanajaa wengi, na hata tulipokuja njiani tulikuja na kundi nyingi za watu tukiwakuta njiani wakishangilia wakishangilia. Kwa ile inatupa force kubwa na ile inatupa mwangaza na kusema kwamba ni lazima tuwe pamoja naye, na ndio maana tumemshindikiza Excellence na kumshukuru sana kwa kazi ambayo anaendelea kuifanya kuitetea nchi yetu ya DRC. Habari ni kusema ya kwamba tu tulikuwa surpris tuko hapa, tukakuya kuona Wanyarwanda wanakuja wengi, walikuwa kama na moto 20, walikuwa zaidi ya 8, wakaja wako wanaenda Mulenge. Hatujui walikuwa kufanya nini Mulenge. Tushaambia Wanyarwanda wasikie ya kwamba Mulenge ni mlima wa Mfuliru, hatuhitaji Mnyarwanda Mulenge. Tushaimba eti wanakuja ku pea walimu sijui mafunzo. Sasa hivi tuko mvakansi, ni walimu gani? Na hiyo wakati ndio tuliwaambia wale Wanyarwanda warudi, warudi, hatuwataki. Na s'il vous plaît tunaenda kuambia Wakongomani wote hususa sana watoto wa chefferie yetu ya Wafuliru ya kwamba sisi tuko na vita na Wanyarwanda juu ya Mulenge. Tuko na vita juu ya Mulenge, ile Mulenge yetu, na tutapambana hivi vita, hatutarudi nyuma wala hatutaogopa. Kwa hiyo yule collabo mwenye angali na collaborer na Wanyarwanda juu ya Mulenge yetu, tutapambana naye.
Mimi ni Samadari Mwami Wembasi, coordinateur des leaders unis des trois territoires Mwenga, Bari, Itombwe, Fizi na Uvira. Malengo yangu bwana journaliste, kwanza ni kuja kusalimia wakaaji wa mwingine wetu parce que c'est mon village natal. Hii ni village natal yangu. Hakuna Kihinga, hakuna Katala, hakuna Mulenge. Na hususani tumekuja na leader d'opinion, leader international wa Wafuliru, wa Wabembe, Warega, Wanyindu, Wavira na Wambuti, ambao tumemleta kama leader ambaye anaheshimu kwao na anajua kwao. Amesema ya kwamba alikuja kumumisio ya kujarole, akasema ya kwamba hawezi kutoka bila kuja kusalimu nyumbani kwao, wakaka, wa baba, wa mama na marafiki waliocheza na yeye mpira wa nyumbani, na ndio maana tumekuja kumshindikiza ili tuone nyumbani kwetu, tuvute hewa nzuri kama mwanzilishi na Luvumbu Kibambala ameweza kusema. Bwana journaliste, kama kadiri unavyoona milima inavyopendeza ya Mfuliru, Mfuliru ana chefferie nzuri sana ambayo ina milima mizuri na ambayo inatamaniwa na watu wote, na kwa hiyo tuna problème moya ambayo inaendelea kujiopposer entre nous Bafuliru na Banyarwanda. Wanyarwanda ambao wameingia kwenye nchi yetu kama waréfugiés, wahamiaji, wamekuja wakajibandika eti wanakuwa Wanyamulenge, wakati Mulenge ni mlima wa Mfuliru. Tushakuya hapa tukadéclarer officiellement que Mulenge sio kabila, Mulenge sio kabila, Mulenge ni mlima wa Mfuliru. Tamaduni zima zote zikajua, lakini tatizo ambayo tuko nayo, Wanyarwanda wameandika kwa réseaux sociaux que batafanya rapatriement, watarudisha baréfugiés wenye bako Rwanda, ba trois provinces ya Rwanda, eti watawaleta huku Mulenge.
Na wanaanza kuuser politique ya camouflage, kublaire raia ya chefferie ya Wafuliru kwamba wako watu wazuri, wanaweza kutengeneza Mulenge, wanaweza kuwajengea masomo, na hiyo masomo yenyewe hakuna yenye walijenga. Hiyo masomo yenyewe hakuna yenye waliréhabiliter. Banakuya aseme batafanya renforcement ya capacité ya ba enseignants, balimu, bataformer balimu. Hiyo akili walitoa wapi? Sisi ndio tumewafundisha. Sisi ndio tumewafundisha wale Wanyarwanda. Leo sasa wanakuwa watu wazuri, wakati waliua wamama hawa hapa, wakaua wamama wako na mimba, kuwatobola tumbo eti watatazama mtoto mwenye ko mtumbo. Tunakataa ule Mnyarwanda kwa sababu tuko mu sens opposé. Wao wanajiita Wanyamulenge. Wakati tunawajua, tuliwapokea kama Wanyarwanda. Tukawaambia hapa hamuwezi kupita, Mulenge, hapa Mulenge, Wanyarwanda Mulenge. Njo ikakuwa Mulenge. Hapa tuna Mulenge Mulama na tuna Mulenge Kishagala. Na hapa hiyo Mulenge haiko kabila. Mulenge ni mulimo wa Mufuliru. Na ndio maana sasa tunasema hapana. Hakuna mazuri ya hawa Wanyarwanda. Hakuna mazuri wanaweza kutuletea. Wako wanatuua Nord-Kivu. Walituua mahali hapa. Sasa mazuri gani wanaweza kutuletea na wakati wako wanasema wataleta watu wakuye hapa Mulenge? Sisi kama Wafuliru, mimi kama coordinateur des leaders unis des trois territoires, président wa Wazalendo, ninasema hivi kwa ndugu zangu Wanyarwanda, hii maprojets yabo ambayo wako naleta yenye iko déguisé politiquement ya kuweza kuleta ili kuzowea Mulenge. Hapa Mulenge kitaeleweka, izuba ligaima na kakungu kagatuma. Nataka kusema ya kwamba natoa tahadhari kwa vijana wa Wafuliru ambao wanatumia njaa ya mkichwa, ambao wanajifanya kusahau madéclarations ambayo tumeweza kufanya hapa. Tunadéclarer juu ya Mulenge, mlima wa Mufuliru. Tunakuya commémorer massacre ya hawa Wanyarwanda walituua hapa Kidote, walituua Lemera. Sasa vijana wa Wafuliru wanaanza kusahau, na ile kusahau yao itawafanya kuwa watumwa. Wakumbuke ya kwamba hawa Wanyarwanda walituambia kwamba wana wajinga 20 na waskari wawili wa kukamilika. Na tulipotazama walipokuja, walikuja Wanyarwanda kenda na Wafuliru watatu. Tunatoa tahadhari kwa hao wa vijana wa Kifuliru, Babembe, Barega, Banyindu na Bamushi, kusema tutakapowaona tena Mulenge, wajue ya kwamba kitaeleweka.
ATV, Amani TV DRC.